Ni matumaini yangu umzima afya mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika kipindi hiki, kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Hapa niko na Boniface Mena, mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi, anakujuza msomaji japo kwa ufupi kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Asante sana Alex. Kwenye gazeti la Mwananchi la leo kutakuwa kuna habari kemkem. Tukianza na habari ya Rais Magufuli kuwakaanga mawaziri wake wawili. Waziri hao ni waziri wa kilimo na waziri wa madini kutokana na mambo mbalimbali ambayo alikuwa amewapangia lakini hayajafanyika. Taarifa zaidi rais alizungumza jana, lakini kutaka analysis na utaratibu mzima jinsi gani tumeuchambua unaweza kupata kwenye gazeti la Mwananchi. Mbali na habari hiyo kuna habari ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Pius Msekwa amezungumzia kuhusu hizi chaguzi ndogo za ubunge na madiwani. Anasema katika miaka yake wakati akiwa spika walijaribu kuangalia jinsi gani wanaweza wakazuia hizi chaguzi ndogo kwa sababu zina gharama kwa serikali, lakini walishindwa. Walishindwaje? Taratibu zilikuwaje mpaka wakakwama na walikwamia wapi? Gazeti la Mwananchi limekupa taarifa kamili, unaweza kuipata. Kama kawaida jana watu wa mvua imenyesha, imenyesha kubwa sana kama jiji la Dar es Salaam, mvua imenyesha imeleta vurugu maeneo mbalimbali, foleni na nini. Ukitaka kujua uharibifu umetokea wa aina gani, watu wameweza kuondoka maeneo gani na kwenda sehemu gani, gazeti la Mwananchi linaweza likakupatia. Habari nyingine ni kuhusu wateja wa zile benki ambazo zilifungiwa. Unakumbuka kuna benki 5 ambazo zimefungiwa, bado wameendelea kuhaha, wameendelea kuhangaika kuhusu fedha zao. Wengine wameamua kwenda mahakamani. Gazeti la Mwananchi lina hiyo taarifa na taarifa nyingine kemkem unaweza kupata gazeti lako leo.
Na baada ya kupata dondoo za gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti la Mwanaspoti. Niko na Shilwa Mboma, msanifu kurasa wa gazeti hili, anakupasha msomaji japo kwa ufupi kuhusiana na kile walichokuandalia. Karibu.
Katika gazeti la Mwanaspoti Jumanne ya leo tuna habari kemkem, lakini habari kubwa tuliokuwa nayo ni kuelekea katika Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Tunaambiwa kuwa Simba yaachia Yanga manyoya. So ukitaka kujua kilichotokea, kumbuka kuna mechi zinaendelea nyingi. Ukitaka kujua zaidi, basi upate hiyo nakala ya Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa Mwigulu aliamsha dude Jangwani. Sasa kumbuka Mwigulu ana vitu vingi sana kuhusiana na hizi mechi za mpira. Ukitaka kujua zaidi, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Kwa habari nyingine tunaambiwa kuwa yule aliyokuwa ni nadhani ni beki wa Yanga wa miaka 80 anazikwa leo Kisutu, anaitwa Chama. Nadhani watu wengi wanaojua mambo ya michezo wanajua habari hiyo. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tuliokuwa nayo tunaambiwa kuwa Gunners wataka kocha wa Arsenal Wenger akamatwe. Sasa ukitaka kujua amefanya nini mpaka kocha wa Wenger akamatwe, pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo ya kimataifa, tunaambiwa Mahrez awashika wazungu patamu. Ukitaka kujua ni kitu gani amefanya Mahrez, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Kwa habari kemkem, kukata kiu yako ya burudani na michezo, kwenye misimamo, ratiba, matokeo, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Asante na natakia siku njema.
Asante sana kwa muda wako Shilwa.
Shukrani.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini hana la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.